Halo, idara ya heka heka hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja. Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Leo kuna nani?
Bwana we. Mwalimu wa shule bwana kafanya mambo ambayo hayapendezi kabisa. Mwalimu wa shule bwana amebaka mtoto mwanafunzi wake wa darasa la 7 hapa hapa Dar es Salaam.
Wapi?
Shule sitoitaja.
Ya. Hapo nakuelewa. Sio kuleta zahma bin dunia.
Ni ya serikali.
Ya serikali eh. Shule ya msingi fulani fulani.
Alikuwa akimfundisha au katika mazingira yake?
Anamfundisha wale walimu ambao wanabaki na watoto jioni, wale ambao wazazi wanalipia shilingi 1000 kwamba mzazi unatakiwa utoe 1000 kwa ajili ya mwanao apate masomo ya ziada jioni.
Masomo ya ziada.
Kwa shule sinakuwa imetulia, watoto wengi wameondoka, wamerudi nyumbani.
Na ikitulia inatulia.
Kwa labda darasa kwa labda darasa moja tu ndio lina wanafunzi. Na inawezekana pia wakawa sio wengi. Na ikifika muda labda wengine washamaliza kufanya mitihani yao au kufanya hicho walichokuwa wanakifanya, wanaondoka wanaenda zao nyumbani. Mwalimu anambakisha kwamba wewe inabidi ubaki, sijui kuna nini.
Na wanabaki wawili tu.
Kuna masomo maalum.
Kwa mujibu wa mtoto anasema kwamba huwa wanabaki peke yake na mwalimu darasani.
Wa darasa ngapi?
Darasa la 7. Kabinti kana miaka 13.
Haya, twende.
Na kwa mujibu wake alianza yani mambo hayo yalianza kwa muda au?
Kwa muda. Kwa mujibu wa mtoto nilivyozungumza naye anasema tangu yuko darasa la 6 mwaka jana, yani mwalimu ndo alianza hayo mambo. Na akajisemea baba, kama mimi nimekuwa sababu, kwa sababu yani mimi ndo nilomfuata yule mwalimu kumwambia kwamba naomba nitizamie mtoto wangu awe anafanya vizuri, na wakakubaliana kwamba tu awe anakuja tu na shilingi 1000 kila siku. Kwa hiyo baba naye akajitahidi kufanya hivyo. Yani kama vile baba alienda alimkabidhi mtoto wake kwa mwalimu, yani amwangalie kwa karibu zaidi. Si unajua ile mzazi anaweza akawa kwa karibu na mwalimu.
Ndio.
Na yani kama yani ndio imekuwa sijui ndio vipi.
Kumbe ndio kaenda kukabidhi matatizo.
Kwa mtoto wake.
Haya tunavulie.
Kwa hiyo mtoto huyu isingejulikana kwanza. Isingejulikana kama mtoto anafanyia hichi kitendo na mwalimu, kwa sababu tangu mwaka jana anafanyia, mtoto ananyamaza. Japo tangu hiyo mwaka jana alikuwa hajamfanyia kabisa hicho kitendo cha kumuingilia, lakini alikuwa akimshika sehemu zake za siri. Kwa hiyo mtoto alikuwa amenyamaza, amenyamaza, amenyamaza. Sasa kwa sababu mtoto yule alikuwa anajua kwamba kila baada ya kumaliza masomo ya kawaida, yani ya kawaida ya kutoka, wakiingia kwenye masomo yao ya ziada, lazima mwalimu amfanyie kile kitendo. Kwa hiyo mtoto akaona bora awe anaondoka, yani wenzake wakiondoka na yeye aondoke, japo darasa la 7 wanabaki kwa ajili ya kusoma na nini. Kwa hiyo wengine wakiondoka na yule mtoto alikuwa anaondoka. Sasa ni walimu wenyewe baada ya kumtafuta mzazi kumshtakia, baadhi ya walimu wengine wanao watoto wanabaki hapo, wako darasa la 7, wanatakiwa kusoma, wana mtihani wa taifa, lakini mtoto wako anaondoka mapema.
Kwa nini mtoto wako anaondoka?
Kwa hiyo mzazi akataka kujua kwa nini unaondoka mapema. Kwa hiyo kipigo na nini na nini ndio.
Mtoto akaanza.
Lakini sasa mtoto alimueleza dada yake, ndo ambaye alizungumza naye. Tusikilize maelezo ya dada jinsi ilivyokuwa mpaka akaweza kuelezwa na mdogo wake kuhusiana na jambo hilo, lakini baada ya kubanwa sana mtoto.
Mimi siku ya Jumamosi walivyokuja na mama mdogo asubuhi, tukawa tumemuuliza hapa kwa pamoja, akasema, akakataa kuongea. Baadaye
Ilikuwaje mpaka mkamuuliza?
mama mdogo alivyomleta, kwa sababu alisema kwamba haonekani pale shule. Ehe, sasa mimi nilichokifanya nimemchukua nimempeleka pembeni ili niongee naye, kwa sababu baada ya kumbana hapa akaniambia, dada, naomba twende pembeni tuongee, nikwambie mimi hapa siwezi kuongea mbele ya kina mama. Kweli kama nimemchukua tukaenda chumbani, ndo akaamua kunieleza. Hakunieleza direct, kwanza kalia. Baadaye nimeongea naye kama nielewa, akaanza kunielezea, akaniambia mimi kinachotokea kinachonifanya nishindwe kukaa shuleni ni mwalimu. Nikamwambia mwalimu kwani anafanyaje? Akanambia mimi yule mwalimu kutoka niko darasa la 6, nikifika shuleni kisoma tukimaliza mimi inabidi nibaki tuition. Kwa hiyo akibaki na wale wenzake wengine walikuwa wameshaondoka, anawapa pale homework. Akiwapa homework yeye anachofanya baadaye anamuita, anamchukua anampeleka ofisini. Akishaingia na ofisini ndo anaanza kumuonyesha zile picha za nini? Za ex. Picha za ex kitokeo cha pale anaanza kumwekea vidole. Mchezo huo kaendelea nao mpaka kafika darasa la 7. Sasa sijui akaona hapa sasa ndo anaelekea ukingoni. Alichokifanya sasa ndo ile siku hiyo ya mitihani ndo ameanza siku hiyo ndo akaamua kufanya naye kile kitendo. Kwa hiyo akawa amemchukua basi baada ya pale sasa hakutaka tena kukaa shuleni. Ilipofika ile mida wenzao hapo kwenye mitihani, akaa ametoka amekimbia.
Umeona? Sasa mtoto akaona cha kufanya, mimi bora nikimbie, kwa sababu imekuwa tena imekuwa mazoea, yani imekuwa kama nani?
Mm.
Kama adhabu sasa, kwa sababu sio kama mtoto alikuwa anafurahia yale mambo ambayo alikuwa anafanywa na mwalimu wake. Sasa walimu ambao ndo kama nilivyosema kwamba baada ya kuona kwa nini huyu wenzake wako darasa la 7 wanabaki, kwa nini huyu habaki?
Sasa walimu wengine ndio walikuja kufanya hiyo issue fanyaje igundulike hiyo siku ya Jumaa ngapi, ambayo ni siku ya Ijumaa hiyo, ambayo ndo kitendo kimemkuta Ijumaa hiyo. Hilo walivyoona aonekani, alafu baada haijafika ile mida ya watoto kutoka waliopanga wenyewe saa 4, mtoto ndo alitumwa, akaambiwa kwamba nenda kamwambia mama yao anahitajika shuleni.
Kutoka shule
Kwenda shule kweli kufika ndo akawa amefanya ameambiwa. Sasa mama mdogo anaondoka mapema.
kwamba mwanao anaondoka mapema.
Sasa mama mdogo ndo akaanza kufuatilia, uliza hapa akitoka labda na rafiki yupi, watoto unajua ile kutajana, ndo akawa amemtajia rafiki yake. Mama mdogo kwenda mpaka kule kwa yule rafiki yake akakuta tayari ishaondoka ameenda nyumbani. Na inavyodaika alikuwa anajisikia vibaya, lakini alikuwa anaogopa kumwambia mama mdogo. Siku alimeza dawa, ndani niingia ndani kameza panado. Sasa pale alikuwa hawezi kumwambia mama mdogo hiyo kitu, unaona. Sasa mama mdogo alivyomleta huku, mimi ndo kummoja kama amenieleza ukweli. Anakimbia sasa hiyo siku baada ya hicho kitendo, si ndo aliamua kutoka mapema siku ya Ijumaa hiyo, ndo kukimbia kuja huku kwa rafiki yake. Kakaa kule kwa rafiki yake, ndo yule kaenda nyumbani kule meza dawa. Ambayo hiyo Jumamosi sasa na yenyewe akakimbia hivyo hivyo, ambayo ndo hiyo siku ya Jumamosi ndo alimleta huku sasa. Tukawa tunahojiana naye.
Sasa baada ya hapo ikabidi wazazi waende kutoa taarifa polisi.
Ndio.
Walivyoenda kutoa taarifa polisi na mwanafunzi kuulizwa mwalimu wako anaishi wapi, akasema mwalimu anaishi pale pale shuleni.
Mm.
Ikabidi polisi pamoja na wazazi waende pale shuleni kwa ajili ya kwenda kumkamata yule mwalimu nyumbani kwake.
Baada ya pale ile alivyotuambia sisi vile, tukaondoka pa tukaenda mpaka polisi. Tulipofika polisi tukatoa maelezo. Tukawa tumechukua pale maskari kumfuata mwalimu, alienda mama mdogo. Ndio akawa ameenda mpaka kule mama mdogo, kufika wakamkuta mwalimu yupo anaishi pale pale shuleni na huyo mke wake na mtoto. Sasa akamchukua akawa amekuja naye mpaka kituoni, ndo alikamatiwa. Na mpaka sasa hivi yuko ndani. Mwalimu toka ile siku alivyokamatwa kwanza, baada ya kufikishwa kituoni, alionyesha kwanza dalili tosha kwamba ile issue anaijua kwa mtu mzima. Maana sasa alikuwa yuko na mama walivyoenda kumkamata. Inavyodaika kwamba yeye baada ya kuwaona na wakadai kwamba unahitajika kituoni, mama imepotea. Akaambia basi huyo mtu atakuwa kanisingizia kitu. Ina maana si ni kitu ambacho anakijua kabisa kwamba kuna issue. Mpaka wanamleta pale kituoni. Anafika anamkuta huyu kituoni, anamwambia kwa nini umeamua kusema hiki kitu? Si ile kwamba yuko kule kakae yuko huku, kamfuata direct kaenda kumwambia hicho kitu. Umeamua kusema, umesema maneno kama haya, kwa nini umeamua kusema hivyo? Unaona, huyu hakumjibu, kimya. Sasa huyu alivyotoka akaja kumwambia mama mdogo. Lakini mpaka sasa hivi lazima atakuwa labda aishajutia, kwa sababu kama wenzao nafikia hatua kwamba tuyaongee pembeni walimu wenzake.
Walimu wenzake.
Na hata hiyo siku kuna mwalimu alikuja mwembamba, amevaa ushungi, analia mpaka anawapigia kina mama magoti. Nipo, anapigia kina mama magoti pale, anawaambia kwamba yaishe, tuyamalizeni tu jamani. Ina maana si wana uhakika wanachokifanya, kwa nini waseme basi ngoja tusikilize sheria ifuate mkondo, wajiame huku kwamba akifika polisi atakuwa mengine, tuyamalizeni huku. Mara mmesikia maneno ya watu tu, sisi huyu mwalimu anamsingizia hawezi kufanya hivyo. Ina maana hiyo kesi ipo pale. Sema ni ile mambo mengine watu wanafanyaje, wananyamaza.
Angalia, mwalimu ni mtu mzima huyo, baba kabisa mwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Kabisa.
Angalia anavyoshughulisha watu mpaka watu wanaangalia sasa tufanyeje, tuyamalize, tuzungumze. Mtu mzima kabisa na akili
Yeah.
Kabisa.
zake jamani.
Lakini wazazi wa yule mtoto swala la kwamba eti wakae wazungumze, hapana, wamekataa. Wamekataa kwa sababu wamempeleka mtoto hospitali, amefanywa vipimo vya magonjwa na kuangaliwa kama kweli ameingiliwa, na daktari amethibitisha kwamba ameingiliwa.
Mm.
Ha.
Amethibitisha. Kwa hiyo yani wazazi swala kwamba tukae tuelewane, wanasema hapana, wanataka tu sheria ifuate mkondo wake.
Mm. Pale mkondo wake.
Sasa sijui itakuwaje.
Na hayo mambo ni hapa hapa mjini.
Mm.
Hapa hapa mjini, tena shule hapa hapa mjini.
Maana mambo yakitokea Ubena, Zomozi huko Ndijani, Mseweni, mnasema ni kwa sababu mbali mjini kumeendelea, elimu haifiki vijijini.
Mm. Tutaanza mambo mengine. Mm.
Si unajua ile? Yaani kuna baadhi ya mambo yakitokea watu tunakuwa tunazungumza mengine.
Yani hapa hapa mjini
Mm.
Mjini.
shule tu siku hapa hapa mjini. Tena hata sio mbali na hapa
Wilaya ya Kinondoni.
Wilaya ya Kinondoni.
Kinondoni, Kabisa, wilaya ya Kinondoni hapo shule.
Sio mbali na hapa. Tunaelekea kuitaja sasa.
Unaona yani yeah, ishi hapo hapo na kujua.
Mwenzangu.
Ehe.
Bwana
Da.
ndio hivyo.
Lakini pia nilizungumza na baba pia, alikuwepo, ambaye baba ndo alikuwa anasema yani kama alikuwa anajilaumu yani kwa sababu yani yule mwalimu jinsi alivyomwamini na akaona kwamba angeweza kumsaidia mtoto wake kuweza kufaulu vizuri masomo yake, lakini leo hii ameweza kumgeuka na mwanae kumfanyia vitendo kama hivyo.
Kwamba mtoto.
Kiukweli alikuwa anasikitika.
Nijaribu mage nitoka naye ni hospitali leo. Nijaribu kuongea naye mwalimu wake wa darasa na walimu wengine pale, nikamwambia kuwapa usia kwamba huyu ni binti, kisha mkuta kitu fulani. Kwa hiyo kumweka tension na masomo, msijaribu kumwekea ule msongo wa mawazo tena.
Mawazo
Sawa, ashindwe kupata elimu yake. Au wanafunzi wenzake wakapata hizi story tena wakaanza kumtenga, kumnyanyapaa.
wakaanza kumtania.
Na yuko kwa darasa la 7 bado miezi mitatu amalize mtihani wa taifa. Sawa, na mimi niko juu chini kimwangalia mtoto wangu afanye vizuri mtihani wa taifa ili aende form 1. Sasa kile kitu nikajaribu kwa wapa usia kwa walimu kuweka kwamba hii swali lisifanyike juu ya mwanangu kusudi amalize mtihani, na nafikiri kwamba bado muda mrefu angalau angeweza kumhamisha akaweka mazingira mapya ya elimu tena kuliko hapo alipo pale. Sasa baki miezi mitatu siwezi kumhamisha tena, itakuwa ngumu.
Haiwezekani kwa sababu ashasajiliwa pale.
Haiwezekani. Na mimi ndo na mimi chanzo mwaka jana ilivyokuwa darasa 6 ndi mimi ndo mkabidhi mwalimu tuition kwamba kila siku ninampa shilingi 1000. Nikawa nampa kila siku shilingi 1000 ndio tuition ile pale. Kusudi akiingia darasa 7 awe yuko fresh. Akaingia darasa 7 akaendelea kana nampa shilingi 1000 kila siku ya tuition.
Ya tuition.
Tuition ndio mwisho wa siku mnakuja kusikia vitu vingine ambavyo mimi vimeniumiza. Yaani tokea nikiangalia takwimu tokea darasa 6 mimi natoa hela, kumbe natoa hela bure.
Nikwambie kama baba imemuumiza sana.
Sana. Kwa sababu ameonekana amejiponza.
Tangu darasa la 6 ndo mwalimu ambaye alikuwa anamtegemea na kumkabidhi.
Si ni tangu mwaka jana ndo alienda kumkabidhi.
Mm.
Kijana wangu huyo bwana ngoja nakulipa yeye.
Mwanangu huyo.
Kumbe maskini ya Mungu binti yake mwenyewe anafanywa vitu na bado anamlipa yule mwalimu.
Mm.
Kwa kweli
Yaani anafanyiwa vitu vya ajabu na bado anamlipa yule mwalimu.
Ni vitu vinaumiza sana. Yaani kama mzazi na una watoto na mtoto, ni vitu vya kuumiza sana.
Sana. Hebu niambie, bado miezi mitatu mtoto afanye mtihani. Kwa hiyo pia ndio maana mzazi pia akawaomba walimu, akasema jamani, naomba hata mwanangu yani maana unajua tena walimu yani vile wanataka kama mwenzao vile aachiwe nini, sijui ni yeke vipi, lakini aliwaomba kwamba msije mkawa mnamsema sema mwanangu.
Mm.
Unajua kuna walimu wengine wana midomo tu, wewe umeenda kusema ndio wenyewe.
Sio, yani kwanza sio tu walimu peke yake.
Mm.
Kwanza hiyo mada hapo shule vipi?
Mazingira ya shule ya mtoto.
Sio kubwa.
Pia amejaribu kama ungekuwa umemsikiza vizuri mwanzoni, pia akasema yani hata watoto pia wasijue wanafunzi.
Sidhani.
Ila mnaga siri mambo kama haya.
Ndio hilo
Mm.
Maanake wakati anakamatwa watoto walimuona, wale watoto walikuwa wanasimulia mwalimu fulani kakamatwa na polisi.
mambo kama haya. Mwalimu kakamatwa kwa sababu gani? Ndio habari zitakavyo ni ngumu sana.
Mm.
Na siku zote mwenyewe unajua gea mambo ya siri ndio yanayovuma.
Kabisa. Na mtoto nilimuuliza pale shuleni, wewe kuna mwenzako yoyote mwingine ambaye ulimsikia anasema kama mwalimu anamfanyia hivi?
Ehe.
Akasema aliwahi kusikia kwamba wanafunzi waliomaliza darasa la 7 mwaka jana kwenye shule yao,
Waliondoka.
Mm.
kuna ambaye alikuwa anafanyiwa kama yeye na huyo mwalimu. Lakini kwa pale wenzake yani kila mtoto anaficha. Yani kama yupo hata anaifanya kwa sababu mwalimu anawaambia wasiseme, na unajua mwalimu anavyosikiliza.
Alikuwa anafundisha somo gani?
Sasa ukisema somo sitajulikana kabisa.
Masomo yote.
Julikana shule gani nimeitaja?
Ah, okay.
Masomo
Mwalimu wa sayansi si yupo kila shule?
Sasa itakuwa umeona kazi hiyo?
hisabati na Kiingereza.
Si yupo kila shule mwalimu?
Sasa mwalimu akiingia darasani kama ni usema mwanaume anaangaliwa namna hii. Mwalimu wa hisabati si ndio huyo hapa eh?
Yuko ndani, yupo sasa hivi.
Hayupo.
Yuko polisi Mabatini.
Ah, okay.
Ndio.
Anashikiliwa kwanza, uchunguzi.
Segerea inamuita mwalimu.
Uchunguzi kwanza unafanyika.
Mm.
Hey, uchunguzi tena. Daktari umesema kasema
Ndio hivyo. Tayari. Si polisi.
Si taratibu zinafuatwa.
kamati imeundwa.
Si polisi wenyewe, si unajua?
Taratibu,
Taratibu zao.
Na hukumu hivi, hukumu yake iko vipi?
taratibu. Si amebaka huyu.
Amebaka huyu kawaida tu.
Anasema hukumu.
Si miaka 13 huyu mtoto.
Wewe miaka ndio nataka kusema kifungo miaka 13.
Mtoto ana miaka 13.
Mm.
Si amebakwa sasa.
Unajipeleka uzeeni mapema.
Lakini huyu huenda kazoea.
Huyo mwalimu. Kama kuna mwanafunzi mwingine kama ni kweli huyu alomaliza la 7 alikuwa akimfanyia hivyo hivyo,
Mm.
Ndio hiyo nakwambia.
ndio kazi yake. Anaenda darasani na simu yake, anamuonyesha mtoto sinema za watu wakubwa, kumhamasisha mtoto, alafu anaanza
Mm. Na mtu ana familia na mke na watoto anajua.
Mtihani huo. Kwa sababu unakumbuka Gea kuna story kama hii tukasema jamani na nyinyi mnapelekaje watoto tuisheni wana miaka 5? Mtoto gani walienda tuisheni?
Nakumbuka ilikuwa Dodoma.
Mwalimu.
Sasa huyu darasa 7 mwenyewe ndo anasoma mwenyewe ajiendeleze.
Anajiandaa. Sipati
Mtihani.
Wanajiandaa na mtihani wa bado miezi mitatu afanye
picha,
Hawana muda.
mtihani wa taifa.
Ndio.
sijui kisaikolojia atakuwa yuko vipi.
Sijui.
Sijui.
Yaani hapo ndo mtihani.
Na siongei kwa nia mbaya, lakini kiukweli kisaikolojia najua kwa wanafunzi itakuwa imeenea sana, lakini nawawaza walimu.
Sijui imeenea.
Mimi nawawaza walimu na amani ya ule mtoto katika kufundishwa na maisha kuendelea kama kawaida.
Umeona hata
Nawawaza walimu. Sijui kama walimu na wenyewe lile litakopo hawajalipenda na wanafiki kabisa, alichokifanya mwalimu mwenzetu sio poa. Naona mazingira ya mtoto kuwa na amani hayana shida.
Mambo yataenda mazuri.
Lakini kama
Lakini kama
Nikichukuliwa kama mwalimu kaonewa.
mwalimu kama kaonewa mwalimu mwenzetu kafanywa hivi, watoto wenyewe hawa mbona hawana adabu, hayo mambo wameanza zamani, wanayapenda siku zote, itakuwa mtihani kwa yule mwanafunzi.
itakuwa mtihani. Na yule mwanafunzi hawezi kuhamishwa kwa sababu bado miezi mitatu. Sababu tayari ana namba yake ya shule ile ile, anatakiwa afanye mtihani pale.
Unaona maneno?
Bora angekuwa yuko la 5 au angalau la 6 wangesema muhamishe, lakini kwa la 7 haiwezekani, ameshasajiliwa pale kwa ajili ya mtihani wa taifa. Sawa.
Sawa bwana, tumemaliza hivyo leo hii. Hiyo heka heka kwa mwalimu ambaye anaendelea na shughuli zake sasa hivi, maana ukuta kuna mwalimu anaendelea na shughuli zake sasa hivi na anajua kwamba hawezi kukamatwa leo wala kesho. Mtoto anamwekea dhamana, mtoto hana dhamana unajua.
Kabisa mtoto akibanwa anasema, kama wewe baada ya kubanwa akasema.
Akibanwa anasema yeye kama mkubwa mwenzie, mambo anaelewana.
Yeye kama mwana mkubwa wewe usiseme.
Alafu jamani, eti mwishoni anamuuliza kwa nini umesema?
Alivyofikishwa pale polisi sasa yule mtoto yuko pale anamwambia sasa wewe kwa nini umeamua kuzungumza hivyo vitu? Kwa nini umesema?
Mwalimu.
Mwalimu anamwambia mtoto. Mtoto anamwangalia tu.
Kwa wewe ambaye unadili lolote na mtoto, elewa kwamba mtoto hana dhamana. Sisi ndio ujumbe tunaokupa.
Siku yoyote ile.
Yaani utamuona ana akili eti mkaelewana wenyewe miafiche wakati wote muda wote anayazungumza, na utakuja kugundua kumbe ulikuwa unadili naye mtoto mambo kama haya akishabumbuluka kama hivi.
Kabisa.
Ndio unakuja kugundua kumbe ulikuwa unadili naye ni mtoto.
Ndo akili inakurudi.
Lakini kubwa kabisa ni mimi kwa upande wangu nampongeza yule baba. Baba amekuwa ametumia hekima sana.
Sana.
Unajua Gea, kwa mtoto wako wa kike unaweza kukuta ndio wa pekee katika mazingira kama hayo. Unakwenda unazungumza na mwalimu unamkabidhi, alafu unakuwa unamlipa hela ya masomo ya ziada, alafu anakuja unapata mrejesho kwamba anakufanyia hivyo.
1000 kila siku Kabisa.
Sijui unamfuata na zana gani nyumbani kwake bwana.
Sijui haijulikani kabisa.
Yaani sielewi. Na mtoto kama hivyo huwezi kujua.
Baba anasubira eh?
Baba anasubira sana. Kwa hiyo tuiachie tu polisi.
Yaani ndo tuachie tu tujue cha kufanya. Na inavyoonekana kuna watoto wengi kweli ambao wanafanywa vitendo kama hivyo, lakini wanaogopa walimu wao.
Ndio ni kweli, ni kweli.
Wakiwaambiwa wasiseme hawasemi.
Ndio.
Ila walimu mkae mkijua kwamba haya mambo yana mwisho. Kama mnafanyia hivyo watoto wadogo, maana unajua watoto hawasemi, usiseme. Na mtoto anajua anavyomheshimu mwalimu, anavyomsikiliza, hasemi
Akawa
Ananyamaza.
Sasa sipati picha kwamba ule hakimu ambaye anaendesha hiyo kesi sasa. Alba kesi imekwenda, ushahidi umekamilika. Nazungumzia tunawaza tu kwa sauti.
kwa sauti.
Yaani kesi imekwenda, alafu huyu bwana mwalimu akapata na hatia. Yaani nawaza tu. Yaani yule hakimu aje kugerezea hukumu yangu hapo.
Asemeje sana chelewesha?
Yaani aje kunigerezea tu hukumu yangu.
Asemeje?
Tamtumia message.